Raya the Boss, mke wa Barnaba, ni kama amechoshwa na vitendo vya Barnaba baada tu ya zile picha zake na Yammy kusambaa na kuzua maneno mengi sana. Sasa ni kama anataka ndoa iishe, ndoa ivunjike. Ameposti ua jeusi kwenye peji yake ya Instagram. Na unafahamu ukishaona ua jeusi maana yake pendo limeingia shubiri. Kuna trouble huko kwenye paradise. Na baada ya kushare ua hilo ameandika, kwenye haya maisha unaweza kumpenda mtu na kumheshimu na kumpa mapenzi yote na bado asione thamani yako. Moyo wangu unaumwa kwa kuvumilia mateso, maumivu ya kumpenda mtu asiye niheshimu wala kuona thamani yangu. Kisa kazi yako ni mziki ndo ufanye unavyotaka bila kujali heshima yangu kama mke wako wa ndoa. Nimechukizwa sana na hii. Halafu kibaya zaidi nilijua labda kama ni masihara, kumbe serious. Moyo wangu umekoma. Ameweka broken heart hapa, emoji za kulia nyingi, comments zaidi ya 1671. Nafikiri kwenye posti za Raya kupitia page yake ya Instagram, hii ni miongoni mwa posti ambazo zimepata reaction kubwa sana. Watu 8,000 wamesha like hii posti na 1671 wamepita kwenye sehemu ya comments. Anyway, ni mashabiki sana kwa kiasi kikubwa hapa, kila mtu anaandika la kwake. Wapo wengine ambao wanasema hii ni kiki, wengine ndio hivyo wanasema ukome sasa, ulikuwa unatamba sana ndoa ndoa, kila siku unatoa ushauri, kiko wapi sasa? Anyway, wakati haya yanaendelea, Barnaba kwenye peji yake ya Instagram ni kama amekuja kujibu hiki ambacho mke wake kakiandika, au sio? Kwa sababu jamaa yeye ni kama anaenjoy tu, maisha yanaendelea kama hakijatokea kitu. Alichokifanya, ameshare picha nyingine na Yammy, alafu akaandika nibusu visualizer out and audio out in all digital platforms. Kipindi tunaendelea kula mziki mzuri, nitatoa tamko na nitasema, ila muda bado. Haya, tusikilize good music na mtoto Flat Yammy. Anyway, alikuwa anataka kusema flat tummy, so instead of tummy anaweka Yammy kwa sababu ni Yammy hapa anayehusishwa. Out now, link kwenye bio yangu. Angalizo, hii ni audio na ina visual, official video bado, so let's keep support the good music. Napiga sana simu ya mama mkwe hapokei. Waungwana, nikamchukue kinguvu au nipeleke barua upande wa pili? Kwani ua jeusi huwa linamaanisha nini? So hapa anaijibu post ya mke wake, lakini pia anasema kwamba vipi akamfuate mkewe kinguvu kwa sababu mke wake akaondoka nyumbani, ama akaushe tu apeleke barua upande wa kina Yammy. Mrisho Mpoto ambaye yeye amejiaddress kama mshenga, alikuwa mshenga kwenye ndoa ya Barnaba, nafikiri hivyo kwa sababu ya hiki ambacho amekiandika. Yeye ameshare picha hizi za Barnaba na Yammy, alafu akaandika tamko, nikiwa kama mshenga wa ndoa ya Barnaba, tunachukia tabia ya uhuni ama umalaya. Kwa kuwa dini na uwezo unaruhusu, basi tumekubaliana Yammy awe mke wa pili, na hapa tuko njiani kuelekea nyumbani kwa kina Yammy. Bora kuongeza mke kuliko ujinga huu anaofanya. Sasa ndio hivyo mambo yanaendelea huko social media kiukweli. Nafikiri kama ni promotion wanajitahidi sana kuifanya Barnaba kushirikiana na mke wake, because watu wengi wanaona kama sio issue ambayo iko very serious kihivyo. Ingawa nimeona interview ya Mama Kimbo, mama mkwe wa Barnaba, mama yake Raya, ametoa povu zito sana akisema kwamba ule ni ukosefu wa heshima, hata kama ni muziki huwezi ukamfanyia vile mtoto wangu. So inawezekana pia kwa upande wa Raya issue iko serious, lakini Barnaba labda anaichukulia chukulia poa tu. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.